Ikiwa ni baada ya kilio cha muda mrefu kwa wakazi wa mtaa wa Mwaja jijini Dodoma kuhusu ubovu wa barabara ya Kisima cha Nyoka. Baadhi ya wananchi walipaza sauti kupitia Mkuti TV kuhusu ubovu wa barabara hiyo. Na sasa ni furaha kwao baada ya mamlaka husika kuchukua hatua ya kutengeneza barabara hiyo. Pia Mkuti TV imeweza kutembelea tena kwa awamu nyingine baada ya barabara hiyo kutengenezwa, na tumeweza kuongea na mwenyekiti wa mtaa wa Mwaja.
Kwa majina naitwa Athmani Makuka, ni mwenyekiti wa mtaa Mwaja, kata ya Chamwino. Nilikuwa natoa shukurani kubwa sana kwa viongozi wetu baada ya kero ya barabara ya hapa Lavida. Ilikuwa kidogo ni changamoto, lakini ninashukuru viongozi wameliona hilo na kweli barabara inaanza kushughulikiwa kwa hali nzuri tu. Ningetoa shukurani kubwa sana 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 kwa viongozi juu ya hili kuliona, kwa kweli limekuwa ni faraja kwa wakazi wa mtaa Mwaja. Ningependa kutoa shukurani kubwa kwa viongozi kwa kuliona hilo, kwa kweli na linashughulikiwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Aidha, mwenyekiti huyo ameiomba mamlaka husika kurekebisha barabara ya mahakamani kwa kuweka matuta ili kupunguza ajali na vifo. Tupate kumsikiliza.
Kwenye mtaa wetu barabara hii ya Merodi ya mahakama, kwa kweli ajali zimekuwa ni nyingi sana, zimekuwa ni nyingi sana na tunapoteza wanafunzi wengi, vijana wengi. Ningeliomba na hilo, hebu wajaribu viongozi vile vile kuliangalia. Tuna vilio vya kila siku, mituko matukio ya ajali ni mengi sana. Ningeomba viongozi na hilo waliangalie ili waweze kutusaidia pale kwamba watafanya namna gani kuweza kuelewa kupunguza ajali. Zimekuwa ni nyingi sana, watoto wanagongwa. Kwa hiyo hilo ni ombi nilitupe kwa viongozi waliangalia na hilo kiutaratibu ambao wanavyojua wao wanaweza kutusaidia namna gani, kwa sababu wananchi wanakuwa wanalia, mambo yamekuwa ni mengi sana. Mimi nitoe shukurani sana kwa hilo na sina mengi sana, na ni kwa sababu tuko kwenye Idi, basi niwatakie viongozi wote Idi Mubaraka, rehma na amani kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kujenga taifa letu.
Vilevile wakazi wa mtaa huo hawakubaki nyuma, walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Amina Swalehe, nasoma shule ya Chinangali Sekondari, kidato cha 4, nakaa katika mtaa wa Mwaja. Nashukuru matuta yote yamezibwa, mashimo hamna. Nashukuru serikali kwa kutuboreshea miundombinu. Barabara ambayo tumetengenezwa sasa hivi kwa kweli ni nzuri, ila kuna changamoto moja ambayo ni barabara ile haina matuta. Kwa hiyo wa usafiri kama bodaboda, magari, taxi zilikuwa zinapita pale, zinapita kwa kasi kubwa sababu hakuna kipingamizi chochote cha kuwafanya wao wasimame au wapunguze mwendo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ituwekee mabumps.
Kwa majina naitwa Shadia Ramadhani, natokea katika mtaa wa Mwaja. Kwa naomba serikali iingilie kati kuhusu hii barabara ya kwenda mahakamani, tuwekee matuta au bamsi kwa ajili ya kupunguza ajali, maana ajali zimekuwa nyingi sana.
Majina naitwa Swalehe Shabani Kisome, napatikana mtaa Mwaja Chinangali. Mimi maoni yangu na ushauri ni kuwa naomba hii barabara hapa waiwekee mabamsi pamoja na wazingatie zile zebra zilizopo pale. Mimi nishashuhudia ajali kama 4 hivi 5, zote za wanafunzi wa shule ya msingi hapa Chinangali.
Naitwa Mama Adija, natokea Chinangali, kata ya Mwaja. Kero kubwa kuhusu hii barabara. Yaani magari yamekuwa msongamano, watoto wanagongwa na magari. Hata sio wakubwa wazima tunashindwa kupita kwenye hiyo barabara, magari hayana kusimama hata kama kwenye zebra. Inakuwa ni changamoto pia hiyo. Kero yangu ndio hiyo tu kwa kifupi. Kama tuwekewe matuta, kama kipindi cha kuvuka wanafunzi, kama pale maili 2 mnadani, kuna trafiki kabisa anasimama muda wa kuvuka watoto, trafiki yupo au wanafunzi pale mnadani wamesimama wanafunzi na alama ya kuvuka, usivuke, magari kusimama, magari kwenda, ili watoto wapate kuvuka.
Naitwa Asha Mahadi. Kero yangu kubwa ni ya barabara. Barabara hii ya Chang'ombe kuelekea Wajenzi. Watu wanagongwa sana na magari na mabodaboda. Nimeshaona watoto wengi wakigongwa.
Zaidi ya wengi, hata juzi juzi amegongwa mtoto mwanafunzi wa form 2 kagongwa na baba yake na mama yake. Serikali naiambia kwamba watusaidie kutuwekea matuta, watusaidie kuturekebishia barabara yetu.
Habari hii imeandaliwa na Idi Waziri na kusoma kwako na mimi Furaha Alfayo. Na hii ni Mkuti TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kwa heri.